Kwanza kuchukua usukani wa uongozi. Miungano ya wahudumu wa afya imelalamikia kuchelewa kwa mishahara, ukosefu wa wahudumu wa kutosha na mazingira duni ya kufanyia kazi. Bima ya taifa ya NHIF pamoja na mamlaka ya kusambaza dawa ya KEMSA nayo ilikumbwa na madai ya ufisadi, huku serikali ya Kenya Kwanza ikipanga kutupilia mbali bima ya NHIF na kuleta bima ya jamii. Mwaka mmoja tangu serikali ya Kenya Kwanza kuingia madarakani, sekta ya afya imekumbwa na kashfa kadhaa ikiwemo kandarasi ya vyandarua iliyoikumba mamlaka ya KEMSA, ubadhirifu wa fedha za NHIF na miungano ya madaktari, wauguzi na matabibu kutishia migomo kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara yao, ukosefu wa dawa hospitalini na mazingira mabovu ya kufanyia kazi.
Cost of medicine, the cost of drug, the cost of accessing care is making families to sell properties and to remain much poorer. On the matter of health workforce shortages, the shortages of healthcare professionals, including doctors, clinical officers, and nurses, is a perceived issue that continues to undermine the effective delivery of services.
Rais William Ruto na Waziri wa Afya Susan Nakhumicha wanasema ili kuimarisha sekta ya afya, wahudumu wa kuhamasisha watu kuhusu afya 100,000 wataajiriwa ifikiapo mwezi Oktoba kwa ushirikiano na serikali za kaunti.
Kuanzia mwezi wa saba, one month away, sisi kama national government, serikali imeprioritize, and we are going to do a matching fund for community health promoters. Whatever the county is giving you, we are going to match that figure so that pia nyinyi mkuwe na kitu mzuri kwa mfuko kama community health promoters. And we have recruited 100,000 community health promoters to ensure that each community health promoter takes care of 100 households in Kenya.
Lakini miungano ya wafanyikazi inasema wazo hilo ni nzuri, ila wahudumu hao wa kuhamasisha watu hawatarekodi ufanisi iwapo hospitali zingali kwa hali duni na zinakosa vifaa muhimu.
The work of health promoters is promotion of health, is sensitizing the communities so that they can improve the health-seeking behavior. Once they do that, you are going to see more people, more patients coming into health facilities. But when they come there, they are going to find there are no health workers to see them. They are going to meet long queues, and with time, I can assure you that sensitization, whatever they'll have achieved, it will be null.
Kando na hayo, ili kuhakikisha kila mmoja na bima ya afya, serikali ya Kenya Kwanza inapanga kutupilia mbali bima ya afya ya NHIF na kuja na bima zingine tatu zitakazosimamia sekta ya afya. Bima hizo zitakuwa zinaongozwa na sheria ambayo kwa sasa inafanyiwa maoni ya umma kabla ya kufikishwa bungeni kupigwa msasa. Kwenye bima hiyo kutakuwa na mamlaka ya bima ya kijamii itakayosimamia bima ya huduma ya afya ya msingi, bima ya kidijitali na bima ya kuimarisha miundombinu za hospitali.
The new funds you are seeing, one is that they are not three new, NHIFs kind of things.
NHIFs.
So this is one social health authority, and this social health authority is looking at the whole landscape of healthcare financing. And what are we saying? In the past, we have seen that NHIF has only been covering largely higher level facilities, and therefore the incentivization is for you to go to higher level facilities. But we should have a social insurance or social authority that is ideally taking care of lower level facilities so that the people are able to go and seek services there.
Je, bima hizi mpya zitatofautiana vipi na bima ya NHIF na zitakuwa na manufaa ipi kwa Wakenya?
So when you go to these facilities of this level, which are providing primary healthcare services, you will provide a card. They'll give you a service. You provide a card. They'll charge the card the same way NHIF charge for higher level facilities. They'll charge that card for the services provided. And that money will go to that facility.
Okay.
So that facility have money to be able to improve its own services.
Wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema kuanzishwa kwa mamlaka mpya itakuwa kuongeza mzigo kwa walipa ushuru.
In my opinion, the Kenya Kwanza government must have some quick wins to get our trust and believe that they are doing what they put in the manifesto. And health is one of them. So I see them putting a lot of effort, making sure that those bills go through. My only concern is how they are going to make sure that as many Kenyans as possible pay to this health insurance scheme. Because the more people pay, the cheaper it becomes for all of us. But again, at the end of the day, People want to see results. Once people see results,
Lakini wandani wa Kenya Kwanza wanaimani kuondolewa kwa NHIF na kutekelezwa kwa bima hizo mpya utaleta sura mpya kwenye sekta ya afya.
The NHIF we have now is an old colonial outfit that ideally has focused for many years on the employed people. These employed people are 20% of Kenyans. So even if they were to be charged almost all their salary, it will be next to impossible for them to actually fund the healthcare of the 80 who are out there. And therefore, we must come up with a social insurance that is talking about the center of it is actually the 80. The 20 are, they are the minority, so to speak.
Na mhariri katika kampuni ya Standard Group idara ya gazeti Helen Miseda ameshinda.